Onesmo Mkondya, mimi ni mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe, lakini pia kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Binafsi tumekuwa na hii familia MOc Family toka mwaka 2021, imekuwa familia ya michezo. Imehamasisha michezo mkoa wa Songwe 2021, 2022, 2023, lakini baada ya hapo tukaifanya ikawa familia ya jamii pia. Kwa hiyo tukawa tunafanya shughuli za kijamii, tumeenda kuwaona watoto wenye mahitaji maalum kwenye shule kadhaa hapa mkoa wa Songwe, lakini pia tukafanya matukio ya kumuona mama na mtoto kwenye wodi la wagonjwa Isansa, lakini pia tukafanya kama familia tukafanya tukio la kuwaona watoto yatima pale Mbozi Mission. Baada ya hapo hatukuishia hapo, kuna maeneo kipindi cha mvua kulikuwa na shida ya madaraja, tukaenda kujenga madaraja huko vivuko, ili wananchi waweze kupita kwenye maeneo yale sumbufu. Lakini hatukuishia hapo tu, mwaka 2024 walimu walipofanya vizuri Mbozi na mkoa wa Songwe, baadhi ya shule tulienda kuwapongeza kwa kazi nzuri walizozifanya. Hii familia imekuwa kubwa, ni familia ambayo kutoka kwenye michezo kwenda kwenye matukio ya kijamii nikaona wako mbalimbali. Ni group la WhatsApp, lakini ni familia ambayo pia haiko kwenye group la WhatsApp, ni familia hata nje kwenye mitandao ya kijamii. Nikawashirikisha kwamba sasa hebu tuweze kukutana tufahamiane. Kwa hiyo nikaomba hii familia, kwa kuwa tuko maeneo tofauti tofauti mkoa wa Songwe, lakini hata Tanzania kwa ujumla, na wengine wako nje ya nchi, nikawaomba sasa kipindi hiki tukutane leo tarehe 29 mwezi wa 6 2024 tuweze kufahamiana zaidi. Lakini pamoja na kufahamiana, tutakula pamoja, tutacheza pamoja, tutafahamiana zaidi. Lakini nikaona pia tufanye huduma za kijamii. Tufanye huduma za kijamii tunapokutana, tukutane na wajane, tukutane na wazee wenye uhitaji, lakini tukutane na watu wenye mahitaji maalumu, yani wenye ulemavu kama mlivyoona, lakini pia tukutane na watoto yatima. Tumewaita hapa tuweze kuwahudumia chakula, lakini pia kuwapa mahitaji. Ndilo tukio ambalo tumelifanya leo, ni mwendelezo wa familia hii kuikumbuka jamii. Tunapenda kufanya kazi na jamii, kuikumbuka jamii, hasa hawa wenye uhitaji sana. Na niombe tu wadau wengine pia kuunga jitihada za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya vizuri. Wanaweza kawa wanafanya matukio kama haya. Kuna watu hawawezi kabisa kwenye maeneo tunamoishi. Sio lazima ukafanya tukio kama hili la kuwakutanisha, ni gharama sana. Unaweza ukawafuata waliko. Hata kule tunakoishi kuna watu wanatuzunguka hawawezi kabisa, hawana mavazi, hawana chakula, wengine ni walemavu wa ngozi. Hebu tuwakumbuke huko, tufanye huduma za aina hiyo kama ambavyo mama yetu anapofanya, rais wetu anafanya kazi kubwa sana kuwakumbuka watu wa aina hii. Na sisi kama jamii, kama una nafasi, una chochote, hebu wakumbuke. Usisubiri kuwa na kingi, toa hicho kidogo kuikumbuka jamii. Mungu atatubariki sana. Chimbuko la MOc Family ni mimi kama mdau wa michezo nilianza kuweka michezo kwenye mkoa huu wa Songwe. Kwa hiyo ndio maana inaitwa MOc Family, lakini awali ilikuwa inaitwa MOc Super Cup. Ilikuwa ni familia ya kimichezo ambayo ilikuwa inahamasisha michezo mkoa wa Songwe, lakini baadaye ikawa ni familia. Tukaona iwe ni familia, ni wanafamilia ambao sasa tutajihusisha na michezo, lakini pia shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwa ni pamoja na shughuli hii, na utakuwa ni mwendelezo kila mwaka tutakuwa tunafanya matukio kama haya.
Kwa kweli nikupe pongezi kubwa sana pamoja na wadau unaoshirikiana nao kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye michezo katika mkoa wetu wa Songwe. Kama ambavyo umesema mzee mmoja, wamekutanisha timu nyingi, tena sio za jimbo moja, majimbo yote, na wakacheza. Sasa hatuwezi kusema faida za michezo ni faida nyingi, siwezi kusema leo hapa. Ilikuwa ni jambo la kwanza, lakini jambo ambalo limetupa mvuto mkubwa wa Mosi ni jambo la kufanya mambo ya kijamii. Leo Mosi amefanya mambo ya kijamii, ni kama sample tu, lakini amefanya mambo mengi sana huko nyuma. Ndugu wadau, mimi nimeshuhudia Mosi akiwa anatembelea hospitalini, ametembelea watoto yatima, ameenda kujenga madaraja na yani wako busy miaka yote. Huyu bwana huyu na wanabeba mawe, wanafanya nini mpaka unasema huu upendo bwana mkubwa sana. Bwana, ili kundi limefanya mambo makubwa sana. Wametengeneza madaraja, vivuko, kivuko kile mvua zinanyesha, wako busy muda wote. Mpaka unafikiria hivi wanafanya kazi zao kweli? Jamani, kundi lako lile, Mungu awabariki sana. Na kama alivyosema mtu mmoja, kila unapofanya mambo mazuri lazima pia nao wabaya wanakuwepo. Sasa uzuri wachungaji wapo, wazee wa mila wapo, naomba sasa tumwombee kijana wetu. Maneno mengi ningetamani.
Walionitangulia hata chifu mwenyewe. Chifu, hongera sana. Umeongea mambo ya kisomi sana chifu. Mpaka nikajiuliza chifu mbona wa kisasa sana? Umeongea mambo ya kitaifa, mambo ya muhimu, kelele. Kwa kweli hongera sana baba yetu. Lakini tukio hili pamoja na faida nyingine zote limetupa mafundisho makubwa sana ndugu zangu. Limetupa mafundisho makubwa na mambo ya kujifunza, kwa sababu Mosi ametafsiri kwa vitendo zana ya kuwapenda watu wasiojiweza. Ametafsiri kwa vitendo ibada iliyo njema. Kwa kifupi sana niombe kwamba huu yeye ametuonyesha njia kama watu wote tulioko hapa, tukitoka hapa tukafanye huko tunakokwenda mara mbili. Ukikutana na mtu hajiwezi, mtu mwenye mahitaji maalum, kafanye mara mbili, mara mbili. Hili tukio liwe kama ni shule kwetu, liwe kama ni mafundisho kwetu. Baada ya kusema hayo, mwalimu na mkurugenzi na wadau wote, nisiwe na maneno mengi, niseme sasa mimi nimemaliza maneno yangu na Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwaombea MoCI Family. Asante sana.
Asante.